Tuunge huko tena.
Wote tujiunge.
Tendeni, mnatembea hapa japo marathon.
Tutembee. Matembezi yameanza kama hivyo.
Mama, mama huyo mama. Maimuna twende mbele kwa gari Afrika. Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Ah, ah, ah. Mama yetu we. Mama, mama. Naunga nyuma kule. Nyuma, nyuma, nyuma.
Ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mke wa Rais wa Zanzibar pia mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi amezindua mbio za kilomita 5 na za kilomita 10. Pia ameshiriki katika matembezi ya kilomita 5 ya Run Binti. Mbio hizo pia zimeandaliwa sambamba na maadhimisho ya siku 16 za harakati za kupambana vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Mbio hizo zilianza Ngome Kongwe Mlandege hadi viwanja vya Maisara Zanzibar.
Nimefarijika sana baada ya kuelezwa kwamba mbio hizi zimeandaliwa sambamba na maadhimisho ya siku 16 za harakati za kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliyoanza Novemba 25 ambayo yatahitimishwa Disemba 10 mwaka huu. Naamini wazo hili halikuja kwa bahati mbaya na kwa waandaaji, kwani linaendelea kuakisi na kwa kiasi gani ulinzi wa mtoto wa kike unazingatiwa kwa maslahi ya jamii yetu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, suala la ukosefu wa bidhaa na uelewa juu ya hedhi ni changamoto kubwa hapa nchini kwetu. Watoto wetu wa kike wanakosa masomo kwa siku 3 hadi 7 pale wanapokuwa kwenye siku zao. Mbali na hilo, wanakabiliwa na changamoto mbalimbali yakiwemo maumivu makali wanapokuwa kwenye hedhi. Hivyo naomba kutoa wito kwa wadau wote wa maendeleo na watetezi wa haki za mtoto wa kike kuhakikisha watoto wa kike wanapata bidhaa hizi ili waweze kupata haki yao ya elimu kwa kuhudhuria masomo kwa uhuru pale wanapokuwa kwenye hedhi. Ndugu zangu, naomba suala hili lipewe uzito wa juu kwa dharura kama ilivyokuwa suala la upatikanaji wa madawati mashuleni. Nimesikiliza kwa makini hotuba ya mkurugenzi wa Smile for Community mwanangu Bi Flora Njelekela, ambapo amezungumzia changamoto mbalimbali wanazopitia mabinti zetu wanapokuwa mashuleni na nje ya shule, ikiwemo bidhaa za hedhi, maji safi, vyumba maalum vya wasichana na hata mabweni.
So tumeandaa mbio hii maalum hususan kabisa kutokana na research na report ambazo zimefanywa na NIMR pamoja na LUMRI zikieleza changamoto hizi. Ndugu mgeni rasmi, mbio hizi zimekuwa katika shughuli ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto zenye kauli mbiu ya kila uhai una thamani. Kauli hii tunaweza kusema inaendana na dhima hii ya kuendelea kumsaidia mtoto wa kike abaki shuleni kwa sababu uhai wake una thamani kwa mtoto huyu kupata haki zake, haswa haswa haki ya elimu na haki zingine za kushiriki katika kazi na shughuli za kijamii pale awapo kwenye siku zake.